Mratibu wa taasisi hiyo ya JAI Taifa, Athman Saidi, anasema uamuzi wa kuja na kampeni hiyo ya kusafisha maeneo ya makaburi ni kutekeleza mafundisho ya vitabu vitakatifu, ambapo kwa sasa maeneo mengi ya makaburi yamegeuka kuwa vichaka na waumini kushindwa kutembelea maeneo hayo kama sehemu ya ibada.
Mambo mengi ambayo sio ya kiutu yanafanyika katika msitu huu, hali ya kuwa ndugu zetu, wazazi wetu, marafiki zetu, wapendwa wetu wamelala hapa, na sisi haya ndio makazi yetu. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu tumewajibika na tumewajibishwa kuja kufanya usafi katika maeneo yote ya makaburi, si Kola tu, popote ambapo tumechagua kwamba hili ni eneo tutakuja tuzikane hapa, pana wajibu na ulazima wa kufanya usafi.
Kwa muda sasa eneo hili limekuwa maficho ya uhalifu na vitendo mbalimbali vya kumchukiza Mungu.
Kuna watu wanacheza kamari, kuna watu wanakaba ni wezi kwa kukaba, pia kuna wanafunzi waendi mashuleni wanabanabana kwenye mapoli. Kwa hiyo tumeamua kwa kuyasafisha kwanza, kutimiza ada yetu sisi kama Waislamu kuweka mazingira kuwa safi, lakini pili kuisaidia jamii kama hivyo jamii ya Tanzania, kila mmoja ni mlinzi wa usalama kwake binafsi pamoja na kila Mtanzania mwenzie.
Tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kuweka mji wetu katika hali ya usafi, kutunza mazingira yetu.
Mambo machafu mengi yanafanywa ya ushirikina, ya ubakaji, ya uzinzi. Kwa hiyo ili kuwahifadhi ndugu zetu ambao wamezikwa hapa, moja ya sababu ni kuwaondoa hivi vichaka.
Baraza la Waislamu nchini BAKWATA ni miongoni mwa washiriki. Wanasema ni wakati wa jamii kuitikia na kushiriki katika kampeni hiyo.
Kaburini kwa sasa kumekuwa ndio maeneo ya maficho ya wezi, majambazi mpaka wazinifu wanatumia maeneo ya makaburi kama sehemu zao za kufanya maasi yao. Kwa hiyo kwa kuanzia leo hii ambayo zoezi hili linafanyika, na sisi tumesema kwamba zoezi hili litakuwa endelevu mpaka hapo msitu huu wote utakapokuwa umekamilika na kuwa msafi, na tutaendelea kufanya shughuli zote za kiusafi mpaka hapo tutakapojiridhisha sisi wenyewe, ili makaburini kusiwe sehemu ya maficho wala kufanya mambo ya kizinifu kama yanavyofanyika sasa.
Kwa mujibu wa taasisi ya JAI, zoezi hili la usafi katika maeneo ya makaburi ni endelevu. Utekelezaji wake ni kila siku ya Jumapili, jamii ikitakiwa kujitokeza kushiriki. Nikiripoti matukio kutoka mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Radio Free Africa.